Mtakatifu, ni wewe Yesu unayestahili sifa za mioyo yetu Bwana. Siku ya leo Bwana, pokea sifa za moyo wangu kutoka kilindini mwa moyo wangu. Ninakusifu wewe kwa kuwa wewe Mungu peke yako, kwa kuwa ni Mungu mwenye fadhili, kwa kuwa ni Mungu mwenye rehema. Unaturehemu Bwana, Mungu uliyenipenda, Mungu uliyenichagua, Mungu uliyenitaka mimi hata kabla sijakuchagua wewe. Bwana ninakupenda, Yesu ninakupenda. Ni wewe unastahili kwenye maisha yangu, unastahili utukufu Bwana, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa. Inuliwa Yesu, inuliwa kupitia maisha yangu, inuliwa kupitia huduma yangu, inuliwa kupitia karama zangu, inuliwa kupitia vipawa vyangu. Mwinue Bwana mahali ulipo, mwinue Bwana mahali ulipo. Mpe Yesu sifa za moyo wako. Mimi na moyo wako mbele zake, mimi na moyo wako mbele zake. Baba, ni wewe unastahili sifa, ni wewe Bwana unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa. Miungu haitaisimame, wewe utabaki kuwa Mungu. Hata Meshach, Shadrach na Abednego walipokamatwa kupelekwa kwenye tanuri la moto, bado walikuamini wewe, na mimi ninakuamini Bwana, kama vile Danieli alivyokuamini katikati ya tundu la simba. Bwana ninajua upo, Bwana ninakutukuza. Pokea sifa za moyo wangu, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyeniponya na wanyang'anyi, Mungu uliyeniponya na watu wabaya, Mungu uliyeniponya na midomo ya simba. Bwana unastahili sifa, Bwana unastahili kuinuliwa, Bwana unastahili kutukuzwa, Bwana unastahili kuheshimiwa. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Rabadahata yakalabadahata redabaloko ya bahas eramaderebabasoto. Unapomshukuru Bwana, unapomwambia anastahili, unafukiza uvumba mbele zake, unafukiza uvumba mbele ya mbingu zikukubali. Baba ni wewe unayestahili, Baba ni wewe unayestahili. Rakodabade eribade yabadiata shanamanamako rekoparadia parodia asoto yakapaya rapaloko nahanta shamanokota yadaba rupasuta paradia rakapakatai jebelekoparia ando paradika. Angalia ni wangapi ambao umekutana na misiba mitaani. Angalia ni wangapi ambao ulianza nao shule lakini leo haupo nao. Angalia ni wangapi ambao tumewazika. Wengine walikuwepo ibadani hapa hapa wiki zilizopita lakini hawapo na sisi tena. Wewe una nini cha kumpa Bwana zaidi ya kumsifu tu, zaidi ya kumwambia asante? Rapa kumanai mandumana kwata suta paluda bai ruka patosakapa. Unastahili Bwana, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili sifa za mioyo yetu. Yabalatoyaka salabadusa yemenoka paluda asuta pakoa ayama na matua asuta paladia. Baba unastahili wewe, Baba unastahili kuinuliwa, Baba unastahili kutukuzwa, Baba unastahili sifa za moyo wangu. Hey, rapalada baba baba yeah, rabasuta yakapa elebeshokoto yabakona ma.
Rikadoba jete pelisco bara isotaya.
In Jesus' name.
Reros.
Katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kusimama mahali ulipo. Chapie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu inakwenda kufurika kwa wingi maishani mwako kuanzia leo. Vile ambavyo ulifikiria gharama za maombi zingekupa, Mungu anaenda kuviachilia kwa namna ambayo hautozania, kwa namna ambayo itakuwa rahisi kuliko ulivyopambana mwanzo. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa dakika moja, kwa dakika moja mahali ulipo simama. Chapa makofi mahali ulipo. Wangapi wanaamini hakuna jambo gumu kwa Mungu? Wangapi wanaamini hakuna jambo gumu kwa Yesu? Twende, twende. Nataka tukaimbe wote. Ile laana sababisha Adamu wa kwanza, Adamu wa pili alimaliza msalabani. Yale magonjwa yalosababishwa na Adamu wa kwanza, Adamu wa pili alimaliza msalabani.
Kule kushindwa kulisababishwa na Adamu wa kwanza, Adamu wa pili alimaliza msalabani. Ile laana iliyosababishwa na Adamu, Adamu wa pili alimaliza msalabani. Ile laana
Laana iliyosababishwa na Adamu wa kwanza,
Adamu wa pili,
Adamu wa pili aliimaliza msalabani.
Yale magonjwa
Magonjwa yaliyosababishwa na Adamu wa kwanza,
Adamu wa pili,
Adamu wa pili aliyamaliza msalabani.
Sema yale mashaka,
Mashaka yaliyosababishwa na Adamu wa
mimi sisikii Adamu wa pili,
Adamu wa pili aliyamaliza
Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Yesu akakupata wewe uliyepotea. Yesu anasema nileteni mizigo, nileteni hoja zenye nguvu tusemezane. Anasema kila mzigo ulionao yeye anaweza kutua ndani yako. Sijui ni nani yuko hapa na mzigo, sijui ni nani hapa yuko na magonjwa, sijui ni nani hapa yuko anahitaji, sijui ni nani yuko hapa anahitaji kupona. Nataka nikwambie Yesu yuko kwa ajili yako. Yesu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Yesu yupo kwa ajili ya kukuinua tena. Yesu yupo kwa ajili ya kufanya njia mpya tena. Mahali ambapo tumaini lako limekufa, Yesu yupo kwa ajili ya kulifufua tena. Baba, hakuna gumu kwako. Ya baba baba rabahatererebai. Mwambie Bwana lile gumu kwako. Mwambie lile unaloliona ni gumu, yeye kwake hamna gumu. Yeye kwake hamna gumu. Maandiko yanasema hakuna yasiyowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza yote. Mungu aliyetenganisha bahari, Mungu aliyetenganisha bahari, Israeli wakapita, anaweza katenganisha bahari unayopitia leo. Anaweza katenganisha bahari ya umaskini, anaweza katenganisha bahari ya magonjwa, anaweza katenganisha bahari ya ukame, bahari ya kuchekwa, bahari ya ugumba na utasa, bahari ya kutokuolewa. Mungu yupo kwa ajili ya kutenganisha. Hakuna gumu kwake. Yeramatesepereresh. Mwambie Bwana lile unalolihitaji. Mwambie Bwana lile lilo gumu. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna gumu kwa Yesu. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna gumu kwa Yesu. Msalabani ulimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu. Aibu zangu ulichukua zote, hakuna gumu kwako. Kwa kupigwa kwako Bwana nimepona, yeah. Hakuna gumu kwa Yesu. Yeah. Kuna gumu kwako Mungu. Gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ukitaka kutenda hauzuiliwi na chochote. Yeye. Gumu kwako. Yes.
Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kukutanika siku ya leo, tukiwa watu wenye afya tele. Ni jambo ambalo si rahisi, lakini kwa neema ya Mungu amelifanya kuwa rahisi. Mchapie Yesu makofi. Kuna watu wengi ambao tumewapoteza na wengine tunaendelea kuwapoteza kwa sababu ni lazima iwe hivyo. Nimekuwa nikizungumza kwamba hapa duniani Mungu alivyoumba vitu ameweka balance in nature. Wangapi walisoma somo shule ya msingi inaitwa kutegemeana katika mazingira? Wangapi walisoma hilo somo? Kwenye sayansi linasema kumbe wote mjasoma. Linaitwa kutegemeana katika mazingira. Ni somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya. Swala anakula nyasi. Nyasi zinategemea ardhi, ardhi zinategemea maji, na simba anamla swala. Kwa unaweza kujiuliza kwa nini Mungu akaumba wanyama wenye kucha wanakula wanyama wenzio? Alifanya hivyo ili tutegemeane katika mazingira. Sasa ikitokea swala wamekuwa wengi hawaliwi na simba, manake nyasi zinaisha. Umenielewa? Ikitokea wale herbivorous tuliosoma, kuna kitu inaitwa herbivorous, carnivorous. Niko vizuri, mambo sijasahau. Niko vizuri. Kuna kitu kinaitwa carnivorous na herbivorous. Carnivorous ni wanyama ambao wanakucha, wanakula wanyama wengine. Herbivorous ni wanyama wanaokula nyasi. Sasa ikitokea hawa wanyama wanaokula nyasi wakawa wachache, wakawa wengi, ina maana nyasi zinaisha, wanakufa. Ikitokea simba wamekuwa wengi, maana yake swala wataisha, simba watakufa na njaa, kwa sababu simba hawali nyasi. Kwa hiyo Mungu ameweka kutegemeana. Simba anamla swala, lakini Mungu anaruhusu swala wajizalishe sana kuliko simba. Na unaona simba sio wengi sana kuliko wanyama wanaokula nyasi. Halo, naongea na mtu hapa. Sasa kama ilivyo hivyo hivyo, hata sisi kwa sisi wanadamu tunategemeana pia katika mazingira. Kumbuka leo unavyoiona leo hivi, kuna watu wamekufa na wengine wamezaliwa. Huwa ninaangalia leti ya watu wanaozaliwa kwa siku duniani. Kwa siku wanazaliwa watu 300,000 mpaka 400,000. Hivi naongea na watu hapa. Kwa siku wanazaliwa watu 300,000 mpaka 400,000. Lakini kwa siku, kwa makadirio ya siku, watu wanakufa 200,000 na kidogo. Kwa hiyo ina maana unaona wanaozaliwa ni wengi kuliko wanaokufa. Kwa hiyo Mungu anaruhusu wengine pia wafe, wengine wazaliwe. Na wale wengine ambao wamekuja duniani hawajitambui, hawajui walichoitiwa na Mungu, Mungu anaona hawa, wacha niwafyekelee tu juu kwa juu. Maana kuna mtu amekuja hajitambui. Amekuja anafikiria amekuja tu duniani kuolewa. Oh, asipojua kusudi lake Mungu anamfyekelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mungu akakufanya ujitambue kwa jina la Yesu. Mbali na kuolewa na kuoa, kuna lingine ambalo Mungu amekuita ufanye. Kuna lingine ambalo Mungu amekuita ulidhihirishe. Na ukilifanya hilo jambo utalifurahisha mbingu sana. Mbingu zinafurahishwa kwa mtu aliyefanya assignment. Mungu hakufurahishwa na Yesu kwa sababu ya miujiza. Mungu alifurahishwa na Yesu kwa sababu alimaliza kazi ya msalaba. Kilichomleta Yesu ni kufa msalabani. Basi hivyo vitu vingine vilikuwa extra. Halo? Sasa kama watu wanakufa na wengine wanazaliwa kwa siku, tunakuwa hivyo. Jiulize, waliokufa tu leo ni 200,000 mpaka 300,000. Katika watu 200,000 300,000. Hivi watu 200,000 jamani, mnachukulia kirahisi. Sasa watu 200,000 duniani, wewe haumo ambaye umekufa. Kwa nini usimpigie Yesu makofi? Unajua unaweza ukachukulia kitu kirahisi eh? Yamkini hata yule mama alijua atakuwepo hata naye leo. Kila mtu ambaye hata wengine waliokufa wanajua kwamba kesho nitakuwa na ratiba zangu. Andika kichwa cha somo, nataka nifundishe kwa haraka sana tuweze kuomba. Sababu ya muda wetu, kwa haraka sana tuweze kuomba. Baba, livuvie neno lako, msaidie mtu huyu afunguliwe kwa utukufu wako. Afunguliwe kwa utukufu wako. Naalika nguvu yako mahali hapa ikamkomboe, ikamsaidie na kumtoa katika kila shida. Sema amen.
Kichwa cha somo, andika kichwa cha somo kinasema kuwaangamiza wasimamizi wa mateso. Ni vyema sana uandike. Moja kati ya kitu ambacho kitakunyima muujiza wa Mungu ni kupuuzia neno lake. Halo? Sema kuangamiza wasimamizi wa mateso. Hicho ndo kichwa cha somo la leo, kuangamiza wasimamizi wa mateso. Hebu sema wasimamizi wa mateso. Sema tena wasimamizi wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuangamiza wasimamizi wa mateso. Kiufupi, kabla sijaendelea, nataka niseme kitu kimoja. Wangapi wanaamini ulimwengu wa roho upo? Wangapi wanaamini ulimwengu wa roho upo? Wote tunaamini ulimwengu wa roho upo, si ndio hivyo? Na mnaamini ulimwengu wa roho upo, wengine mjawahi kuuona au wengine hamujui, mnasikiaga tu kwamba ulimwengu wa roho upo na mnaamini upo. Na kuna vitu viko rohoni hamjawahi kuviona huko, lakini mnaamini vipo. Lakini haina maana kwamba kwa sababu haujawahi kuviona vitu havipo. Haina maana kwa sababu hujawahi kukiona kitu ndio useme hakipo. Huyo ni mtu mpumbavu sana ambaye anaamini hivyo. Ukikutana na mtu eti kwa sababu hajawahi kukiona kitu anaamini hakipo, huyo ana shida. Wote tunaamini Mungu yupo. Mungu naye anakaa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Mungu yupo katika ulimwengu wa roho. Ina maana unaamini Mungu yupo. Je, umeshawahi kumuona? Ushawahi kumuona Mungu? Nazungumza hivi, ushawahi kumuona Mungu? Hakuna aliyewahi kumuona Mungu. Na nataka nikwambie kitu cha ajabu. Mungu yupo katika ulimwengu wa roho, na kwenye ulimwengu wa roho pia haonekani. Usifikirie eti kwa sababu ukiingia kwenye ulimwengu wa roho utamuona. Hata kwenye ulimwengu wa roho pia yaani Mungu ana sayansi ambayo hata shetani ameshindwa kuelewa. Kuna viumbe ambavyo ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unaviona, lakini Mungu hata kwenye ulimwengu wa roho pia haonekani. Anaonekana mahali ambapo amekusudiwa. Halo, kuna viumbe maalum ambao wanamuona Mungu. Wamemzunguka, wanaendelea kumsifu, wanaendelea kumwabudu yeye na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wote hapa tunaamini kwamba ulimwengu wa roho upo. Kila mtu anaamini ulimwengu wa roho upo. Hata kama kuna vitu hujawahi kuviona kwenye ulimwengu wa roho, lakini haina maana kwamba havipo, vipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama vitu vinaweza kuwa vipo, na leo tunasema kumwangamiza msimamizi, kuangamiza wasimamizi wa mateso. Mateso pia yapo. Kuna mateso ambayo yapo kwa watu katika mwili, kuna mateso ambayo yapo kwa watu katika roho. Mateso yapo kwa watu katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nini? Na ulimwengu wa roho. Sasa mtu mmoja, kwa nini nazungumza hivyo? Kwa nini sijaanza kwanza kuelezea nini maana ya kwa nini kuangamiza wasimamizi wa mateso? Kwa nini nimeanza kuelezea ulimwengu wa roho? Utakuja ugundue sisi ili tuweze kuoperate hapa duniani, mwanadamu ameumbwa kuwa na uraia pacha. Mwanadamu ana uraia rohoni na wapi? Na mwilini. Manake hapo ulipo wewe ni roho, ila hiyo roho inakaa ndani ya mwili ambao una nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wewe ni roho unayekaa ndani ya nini? Ya mwili. Ndio maana mtu akifa huwa tunasema mwili wa marehemu. Manake marehemu huyo hayupo. Marehemu huyo ameondoka. Sema ameondoka. Ina maana kumbe ule mwili haukuwa na mtu. Ndio maana utaangalia katika hata tunaposema vile nini vimilikishi, sijui vishirikishi. Kwa nini huwa unasema kitabu changu, daftari langu, gari yangu? Huyo anayesema yangu ni nani? Sio mwili, kuna mtu. Kuna mtu ndani yako.
ambaye anamiliki hivyo vitu. Halo? Kwa nini nazungumzia ulimwengu wa roho kwanza? Kwa nini nazungumzia ulimwengu wa roho kwanza? Mambo mengi yanaanzia katika ulimwengu wa roho, ndio yanakuja katika ulimwengu wa mwili. Hata Mungu alianza kuumba vitu katika ulimwengu wa roho, ndio vinakuja katika ulimwengu wa mwili. Usione tu Mungu akasema na iwe nuru. Alianzia rohoni, ile nuru ikaja kudhihirika wapi? Mwilini. Na ndio hivyo hivyo hata sisi wana wa Mungu, ili tuweze kudhihirisha hapa vitu duniani, lazima uwe na mwanasayansi mzuri wa kuchukua vitu rohoni uweze kuvidhihirisha mwilini. Usipokuwa na uwezo wa kuvichukua vitu rohoni vidhihirike mwilini, wewe ni mfu kama wafu wengine, japo unaishi. Halo? Kwa hiyo tumeumbwa kwa kuongozwa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio kiongozi, ulimwengu wa mwili ni matokeo. Ulimwengu wa roho ndio unatunga, ulimwengu wa roho ndio unatunga, ulimwengu wa mwili ndio unapokea. Yaani ulimwengu wa roho ndio unazalisha mimba, alafu ulimwengu wa mwili ndio unabeba nini? Mimba. Matokeo yoyote unayoyaona kwa mtu leo, ni mgonjwa, ni maskini, ana madeni, vitu haviendi, anahangaika na kitu fulani. Hicho kitu anachohangaika huku mwilini ni matokeo yaliyoanzia katika ulimwengu wa roho. Ni kitu ambacho kijaanza leo, kilianza katika ulimwengu wa roho. Kilianza katika ulimwengu wa roho. Sasa watu leo wengi wanakuwa wajinga, wanaenda kushughulikia vitu kwa namna ya kimwili. Ndio maana unashangaa mtu amelogwa, anaumwa, anakimbia mahospitali. Ndio utasikia wale watu wanaenda mahospitali wanasema mimi naumwa, lakini ugonjwa hauonekani. Kwa nini? Hicho kitu kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Hilo jambo linahusiana na roho. Na kama Bwana ishivyo, sisi ni madaktari wa rohoni. Mungu ametuweka leo. Chochote kile ambacho kilikuwa kwako hakiko sawa, Mungu anakwenda kukifungua kwa jina la Yesu. Kile ambacho madaktari wa dunia wameshindwa, kile ambacho madaktari wa ulimwengu wameshindwa, kile ambacho madaktari wa mwilini wameshindwa, leo Mungu ametuinua sisi madaktari wa rohoni, tunakwenda kukishusha na kikadhihirike kwa jina la Yesu. Halo, kesi yoyote unayoiona hapa duniani inasoviwa rohoni kwanza. Kesi yoyote unayoiona hapa duniani inasoviwa rohoni kwanza. Ndio maana utakuja ugundue hata watu hao wanaoshtakiana, sijui ardhi, sijui nyumba, kwa nini wanakuendea kwa mganga? Wana akili, wanajua nikienda kwa mganga nikimfunga rohoni, akisimama mahakamani atakosa cha kusema. Unashangaa mtu anasimama mahakamani, unaitwa nani? Naam, amesahau jina lake. Wapo watu hao. Nilikuwa naona clip moja ya mtu mmoja, sijui ni mbunge, amesimama bungeni kujitambulisha, akashindwa kujitambulisha. Kuna watu wamemshughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa mwanadamu mjanja ni yule ambaye anaweza kucheza na ulimwengu wa roho kwanza ili adhihirishe kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni dampo ambayo ina vitu takataka zote unazoziona duniani, mabaya yote unayoyaona duniani, vituko vyote unavyoviona duniani, uchafu wote unaoona duniani unaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Na vikianzia kwenye ulimwengu wa roho vinakuja kutupwa hapa. Halo, naongea na mtu hapa. Shout fire. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo sasa ulimwengu wa roho upo na unatenda kazi. Ulimwengu wa roho upo na una viumbe vinafanya kazi. Kwa nini nimetangulia kusema kwa habari ya ulimwengu wa roho kabla sijaendelea? Utakuja ugundue mambo mengi. Bwana Lilian, mambo mengi unayoyaona leo huku kwako yanakwama, vitu haviendi, havijaanzia huku. Kuna mtu alikuchezea rohoni kwanza. Ndio maana ulianza kuota ndoto. Ndio maana ukaanza kuota vitu havieleweki. Ile mikwamo ulioanza kupitia haijaanzia huku, ilianzia rohoni kwanza. Kuna mtu alifanya jambo kwa mganga, kuna mtu alifanya jambo kwenye madhabahu ya kichawi ili waweze kuyafunga maisha yako. Sasa mwanadamu mjinga ni yule anayepambana na kitu kwa namna ya kimwili. Ndio maana Biblia inafika mbali inasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi tunapigana katika ulimwengu wa roho, hatupigani kwa maneno, hatupigani kwa mizozo, hatupigani kwa kushtakiana ovyo ovyo. Mtu akikuonea mwendee rohoni ukamshughulikie huko huko katika jina la Yesu. Mtu akikuroga mrudie rohoni ukamshughulikie huko katika jina la Yesu.
Unakutana na watu wanajifariji kwenye ujinga, eti mimi nikimjua mchawi, eti kuna watu wanajidanganyaga eti ukijua mtu anakuroga, ukimwendea ukamwambia wewe uniwezi, kuanzia hapo hawezi kukufanya kitu. Jidanganye. Mchawi anashughulikiwa rohoni. Na kama we ni miongoni mwao ulishawahi kudanganywa ujinga huo, eti kwamba ukimjua mchawi wewe nenda kamwambie kwa ujasiri. Wangapi mshawahi kusikia hizi kauli? Uliacha kulogwa baada ya hapo? Labda tumuulize John. John alishakuwa mtaalamu wa vitu vingi. Alishakuwa mganga wa oda, wa kujitolea, wa lejaleja. Mtu akikutishia akasema wewe uniwezi, mlikuwa mnaacha kumfanyizia? Anafanyiziwa tu. Sema anafanyiziwa tu. Kwa hiyo solution sio kumwambia mtu kwamba uniwezi. Solution ni kumfuata mahali ambako alianzia. Naongea na mtu hapa. Sijui naongea na mtu hapa. Leo Mungu anataka tuwafuate mahali walikoanzia katika jina Yesu. Leo Mungu anataka tuwafuate mahali ambako vyanzo vya matatizo vilianzia. Tuvishughulikie, tubomoe sawa sawa ili mambo yaweze kurekebika katika jina Yesu. Waliharibu ndoa rohoni, waliharibu kazi rohoni, waliharibu kibali rohoni, na sisi tunaenda huko huko kuvirekebisha. Nazungumza na mtu hapa. Kwa kama unaendelea kupambana kimwili, endelea kivyako. Sisi wajanja tunapambana rohoni. Vita vyetu ni vya nini? Ni vya rohoni. Wewe unaona mambo yanaenda vibaya kwenye nchi yako, umekazana tu, mimi nataka haki. Haki inapatikana rohoni. Shughulikia rohoni kwanza. Shughulikia rohoni kwanza. Watanzania wanataka matokeo ya chapu, ya mdomoni. Kuna roho ambayo imekuwa imeshughulikia hilo jambo, na ukitaka kufanya hivyo utashangaa unakatwa, unauliwa. Hujashughulikia rohoni kwanza. Unalalamika nchi sijui madeni nani, umeiombea nchi yako? Hayo madeni yangeondoka pengine kwa ombi lako tu. Halo, nazungumza na mtu. Sasa why nazungumzia ulimwengu wa roho? Nataka unielewe vizuri hapa. Na hapa nataka watu wafunguliwe. Why nazungumzia ulimwengu wa roho? Vitu vyote nimewambia vinatokea huko. Hata mwanadamu alitokea huko. Hata wewe ulipoumbwa ulitokea huko. Ukitokea rohoni ndio Mungu anakuleta mwilini. Leo hii unaona watoto wamezaliwa lakini wametokea wapi? Rohoni. Roho zao kuna mahali zilikuwepo, Mungu akazileta duniani. Kila kitu unachokiona duniani kinatokea rohoni. Jambo lolote unaloliona duniani limeanzia rohoni. Baraka za mtu zinaanzia rohoni. Magonjwa ya mtu yanaanzia rohoni. Sijui kukataliwa kwa mtu kunaanzia rohoni. Kuachika kwa mtu kunaanzia rohoni. Taraka ya mtu inaanzia rohoni. Kufa kwa mtu kunaanzia rohoni. Mtu akifa huwa hafi ghafla. Hata mtu aliyekufa ukikutana naye siku ukimuuliza, unaambia niliota ndoto siku moja, akaogopa kusema. Alianzia kufa rohoni kwanza. Ndio maana watu wengi ambao wanaanza kufa rohoni, utajiuliza hata mtu akifa, hata kama ni mtenda dhambi, ukinoti vizuri, huwa wanaanza kuaga watu hata hawajui. Wanaanza kufanya vitu eti zile siku 3 au 4 kabla hajaondoka alikuwa anatuambia kauli fulani kwamba nitakuja kuondoka. Alikuwa amekiona kifo ila hakujua. Ina maana alianza kuona anakufa wapi? Rohoni. Mtu anaanza kujisikia kufa rohoni. Ukiona unakata tamaa huku mwilini, tamaa imeanzia rohoni. Sasa kila kitu ambacho kinakuja duniani manake kimetokea wapi? Rohoni. Baraka na magonjwa, kila uharibifu au kitu chochote kiwe cha Mungu ama cha shetani, vinaanzia rohoni, vinakuja mwilini. Ukiona mtu ni mlevi, kimeanzia rohoni, imekuja mwilini. Ukiona mtu amefungwa, uchumi wake umeanzia rohoni, umekuja mwilini. Sasa wewe hautakiwi kupambana sana kimwili, unatakiwa ushughulike kwanza kwenye chanzo cha tatizo. Watu leo wengi wanashughulika na tatizo. Sasa leo Mungu hataki tushughulike na tatizo. Leo Mungu anataka tushughulike na vyanzo katika jina Yesu. Kila chanzo cha tatizo ukishughulika nacho, hilo tatizo haliwezi kurudi. Ukishughulika na huyo mgonjwa, una huo ugonjwa, unaweza ukashughulika na ugonjwa lakini bado kuna walinzi, kuna wasimamizi wamekaa wanasimamia. Ndio maana unashangaa wanashughulika leo, kesho inakurudia. Kwa sababu gani? Kuna wasimamizi wamesimama mahali pale. Nazungumza na mtu hapa. Sasa mtu atajiuliza itakuwaje sasa? Kama mtu mmoja anajiuliza, Vitu vinatokaje rohoni kwamba ndo vinanifikia? Vinatoka rohoni ndo vinakufikia. Waefeso 1:3, Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Fungua Waefeso 1:3. Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Narudia tena. Anasema atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aliyetubariki baraka za wapi? Zimetokea wapi? Baraka zimetokea wapi? Alafu anasema aliyetubariki baraka zote. Sema baraka zote. Sema baraka zote. Sasa unakutana na mtu anasema vitu vingine sio mapenzi ya Mungu. Hapa Biblia inasema baraka zote. Manake Yesu, kupitia Yesu wewe umebarikiwa afya. Kupitia Yesu umebarikiwa uzima. Kupitia Yesu umebarikiwa kuwa huru. Kupitia Yesu umebarikiwa uwe tajiri. Kupitia Yesu umebarikiwa uwe na ndoa. Kupitia Yesu umebarikiwa usiwe tasa. Kupitia Yesu wewe umebarikiwa umiliki hapa duniani. Ukiona vitu haviko sawa, kuna jambo haliko sawa. Wewe umebarikiwa vyote. Kwa mujibu wa maandiko anasema atukuzwe Mungu Bwana wetu wa Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni. Ina maana kila mtu ulioko hapo ushabarikiwa vyote. Ushabarikiwa ndoa nzuri, ushabarikiwa utajiri, ushabarikiwa fedha, ushabarikiwa mali, ushabarikiwa kazi nzuri, kila kitu ulishabarikiwa. Kwa nini ukioni? Ina maana kiko kule. Aidha kiko kule kuna watu wamekikwamisha, aidha kiko kule kuna watu wamechezea usiweze kukipata. Kila aliyechezea baraka yako ameikwamisha, leo atairudisha katika jina la Yesu. Nasema leo atairudisha katika jina la Yesu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Maandiko yanasema baraka zetu zote ziko rohoni. Baraka zetu zote tumebarikiwa ziko rohoni. Ina maana mimi nimebarikiwa afya, wewe umebarikiwa mali, wewe umebarikiwa utajiri, wewe umebarikiwa kupata, wewe umebarikiwa ndoa. Acha kuona kwamba wewe ni single. Kuna kitu umebarikiwa vyote. Umebarikiwa vyote ndani ya Yesu. Umebarikiwa vyote ndani ya Yesu. Umebarikiwa afya ndani ya Yesu. Umebarikiwa uzima ndani ya Yesu. Umebarikiwa mali ndani ya Yesu. Umebarikiwa utajiri ndani ya Yesu. Umebarikiwa kustawi ndani ya Yesu. Katika jina la Yesu. Baraka zangu leo lazima zije. Baraka zako leo lazima zije. Sema lazima zije. Sema lazima zije. So, baraka ni nini? Baraka ndo mazuri. Baraka ni vitu vizuri, taarifa nzuri. Vitu vyote vizuri vinaitwa nini? Baraka. Vitu vibaya ni laana. Sasa angalia maisha yako. Je, Mungu anasema amekubariki baraka zote. Una baraka ya mali, una baraka ya afya, una baraka ya nini? Utakuja kujua baraka zako zinahesabika. Kwamba nimebarikiwa pumzi. Wengi mmebarikiwa pumzi. Ndio maana ukiuliza anashukuru Mungu na hema. Ndio unachoshukurugi. Unashukuru Mungu na hema. Hebu acha kuwa mtu dhaifu. Mimi siwezi kumshukuru Mungu tu kwa kuhema. Nataka nimshukuru Mungu kwa vitu vyote. Nataka uanze kumshukuru Mungu kwa vitu anavyokubarikia kwenye maisha yako. Achana ujinga wa kumshukuru Mungu kwa kuhema. Pumzi hata kichaa amepewa. Wewe unaanza kusema nashukuru Mungu kwa kuhema. Halo? Halo? Sema baraka zangu lazima nizipate. Lazima nizipate. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lazima uzipate baraka zako. Nasema lazima uzipate. Sasa kama mabaya na mazuri yote yanatokea rohoni, alafu duniani ndio kituo cha kuleta. Yaani tuna download vitu vina downloadiwa rohoni vinaletwa duniani. Vina downloadiwa rohoni vinaletwa duniani. Hakuna jambo jipya duniani hapa. Sasa unatakiwa uelewe jambo moja. Unatakiwa uelewe kitu kimoja. Kitu chochote kizuri au kibaya kinachokuja duniani kina wasimamizi.
Nazungumza na mtu hapa. Kina wasimamizi. Jambo lolote unaloliona duniani linasimamiwa. Vitu haviji tu for free. Sasa mimi sitaki kuzungumzia sana upande wa Mungu kwa sababu kwa Mungu najua ni kwema na vitu vya Mungu ni vyema. Nataka nizungumzie sana upande wa giza leo. Watu wengi leo wanateseka na vifungo, wanapambana kuombea vile vitu viwachie. Anapambana kuombea ugonjwa umwachie. Anapambana kuombea kansa imwachie. Anapambana kumwombea HIV iachie. Lakini hicho kitu unapambana kuomba madeni yakuachie. Unapambana kuomba sijui nini umaskini ukuachie. Ulishasahau kwamba huo umaskini nao una walinzi wanaoulinda. Nazungumza na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka nataka nitoe mfano. John, njoo. Njoo. Njoo, njoo Grace. Yes. Okay. Kaa hapa katikati. Huyu ndio Bwana John. Sogea hapo kidogo. Huyu ndio Bwana John. Halo, Bwana Joshua mwenyewe. Sasa chochote unachokitafuta au ugonjwa ukiwa umekushikilia, umaskini umekushikilia, chochote kimekushikilia. Watu wengi wanapambana waje atoe kile kitu ambacho ni tatizo, lakini wanasahau kwamba kuna walinzi. Haya, walinzi wanafanya kazi gani? Nipe mkono. Nipe mkono. Walinzi wanafanya kazi gani? John, jaribu kuondoka utoke hapo. Jaribu kupatia baraka za ndoa. Jaribu tu kupenya. Anapita. Anapita. Kwa nini hapiti? Kwa sababu kuna watu wamemzunguka. Kwa sababu kuna watu wanamlinda. Maanake wamesema hapa hutakiwi kuondoka. Ndivyo walinzi wanavyofanya. Nenda kakae. Ndivyo walinzi wanavyofanya. Wote mnajua nini maana ya mlinzi, si ndio hivyo? Wote mnajua nini maana ya msimamizi. Anyway, msimamizi na mlinzi yote ni sawa, lakini kauli nzuri zaidi ni msimamizi. Mtu anayekusimamia, ina maana amepewa jukumu la kuhakikisha wewe kuna vitu uvifanye na kuna vitu unafanya. Tukiwa kwenye mitihani huwa tunasimamiwa. Kuna msimamizi wa mitihani kwamba zimebaki dakika 5, mtu ndo anaanza sasa dakika 5 zimeisha, wacha nikadirie tu. Wacha nikadirie tu hata kuliko nikose mtihani mzima. Usimamizi upo. Mashuleni unaona watu wanasimamia nini? Mitihani. Watu wanakusimamia. Sasa kama vile watu wanavyosimamia huko duniani, kazini, watu wapo mgodini, kuna watu wanasimamia wasije wakaiba nini? Madini. Na hata rohoni iko hivyo hivyo. Kuna watu mmepewa matatizo, kuna watu mmetupiwa vitu, kuna watu mmetupiwa magonjwa, kuna watu mmetupiwa vifungo. Na hivyo vifungo usifikiri kimekuja chenyewe tu. Kuna vitu vimesimama, vinasimamia, vinahakikisha wewe huwezi kutoka kwenye hicho kifungo. Kuna majitu yamesimama yanasimamia kwamba Lilian hauwezi kutoka hapa. Tumetumwa tuhakikishe ili jambo halitoki kwako. Tumetumwa tuhakikishe umasikini haukuachii. Tumetumwa tuhakikishe magonjwa hayakuachii. Tumetumwa tukuhakikishe tukusimamie kwamba hautakiwi kutafuta kanisa likusaidie. Kuna watu wanasimamiwa mpaka hata ibada hawawezi kwenda. Kuna watu wanasimamiwa sio kwamba hataki msaada, lakini akili hata ya kutafuta kanisa limsaidie kwa maombi hana. Ukiona umejitahidi hata kanisani umefika angalau na bado unajikongoja, maana yake kuna mahali umewashinda. Natamka na leo utawashinda zaidi katika jina la Yesu. Utawashinda zaidi katika jina la Yesu. Ina maana kila kitu huwa kinasimamiwa. Kila kitu huwa kinasimamiwa. Walipoweka ugonjwa kwako wakaweka wasimamizi. Walipoweka laana kwako wakaweka wasimamizi. Walipoweka mkosi kwako wakaweka wasimamizi, ya kwamba simamieni, hakikisheni huyu mtu asitoke hapa. Msimamizi kazi yake yeye ni kukuguide vitu kwamba hutaki kutoka kwenye mstari huu. Hamtaki kuigilizia notes, hamtaki kuigilizia mitihani. Kila mtu afanye vile ambavyo amejaliwa yeye. Anatakiwa angalie vile ambavyo amejaliwa yeye. Serikali imemwamini, imemweka aje kusimamia mitihani.
Na hivyo hivyo kuzimu kuna mapepo imeamini yamewaleta kwako, imewaleta kwako ije isimamie hiyo kansa, ije isimamie hiyo HIV, ije isimamie iko huo umaskini wako, ije isimamie utasa, ije isimamie ugumba, ije isimamie madeni. Unapambana kutoka kwenye madeni, haiwezekani. Kuna mapepo yameletwa kabisa, kasimamieni, hakikisheni kila kazi anayoianzisha inakufa, kila mradi atakaoanzisha umekufa, kila mradi utakaoanzisha umepotea. Wanasimamia kuhakikisha hauwezi kutoka hapo. Mimi nazungumza kwa jina Yesu, nazungumza kwa mamlaka itokayo juu. Sasa natamka yoyote ambaye ametumwa kukusimamia, yoyote ambaye ametumwa kusimamia maisha yako, yoyote ambaye ametumiwa kifungo na wasimamizi wamekaa kwenye kifungo hicho, wanahakikisha atoki kwenye hiyo hali, atoki kwenye huo ugumba, atoki kwenye huo uzinzi. Wanasimamia ili apite maisha ya baba yake, wanasimamia ili apite maisha ya laana. Natamka huyo msimamizi leo anaangamizwa kwa jina Yesu. Msimamizi leo anateketezwa kwa jina Yesu. Msimamizi wa afya yako ateketezwa kwa jina Yesu. Msimamizi wa huduma yako ateketezwa kwa jina Yesu. Wasimamizi wa kipepo waliosimama kinyume leo Mungu anawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Halo, halo, nazungumza na mtu hapa. Hebu sema, msimamizi uliyesimama kusimamia maisha yangu yaende kinyume na vile nitakiwavyo kuishi na vile ninavyotakiwa kuishi, sema jiandae, ninataka nikufyeke, nataka nikufyeke. Msimamizi uliyetumwa kuhakikisha pesa yangu haizai matunda, maisha yangu yanakuwa yale yale, uliyetumwa kuhakikisha siwezi kupata ndoa, siwezi kupata kazi, siwezi kupata amani, wewe msimamizi, na kukamata kwa moto wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, leo na kufyeka, leo na kufyeka, leo na kufyeka kwa jina la Yesu. Leo wasimamizi wanafyekwa. Wewe nakwambia leo wasimamizi wanafyekwa. Na mwenye imee kubwa ikawa hivyo kwa jina Yesu. Leo wasimamizi wanafyekwa. Watu wa Mungu, kuna mahali huwezi kutoka mpaka umempiga msimamizi. Huwezi kuigilizia mtihani mpaka msimamizi ametoka. Huwezi kuigilizia mtihani mpaka msimamizi ametoka. Nadhani mliokuwa shuleni ya msomi mnaelewa hilo. Huwezi kuigilizia kwa mtu mpaka msimamizi ametoka nje, ndio unapata ujasiri wa kuangalia, ni A. Lakini kama msimamizi yupo, utaenda kama anavyotaka yeye. Utajikuta unasema unampenda Mungu, unafanyeje, lakini unaenda kama anavyotaka msimamizi, kwa sababu oda imetoka kuzimu. Oda imetoka kuzimu. Oda imetoka mizimuni. Wanasema msimamieni, hakikisheni ulokole wake ni wa jina, asiwe mlokole kumaanisha, asiwe mlokole mwenye kumaanisha, kwa sababu akimaanisha atatuharibia vitu. Mfanyeni awe mwigizaji tu hivyo hivyo. Mfanyeni awe mwigizaji tu hivyo hivyo. Anaenda kanisani miaka yote, anaenda kanisani muda wote, lakini hawezi kuacha hivi, hawezi kuacha uzinzi, hawezi kuacha ulevi, hawezi kuacha tabia chafu. Wanakusimamia kwa sababu wanajua ukikaa vizuri utafaulu, ukikaa vizuri utafaulu, ukiigirizia utafaulu, ukiigirizia kwa jirani msimamizi asipokuwepo utafaulu. Kwa hiyo wanahakikisha msimamizi amekuzunguka ili uendelee kuishi maisha yale yale, ili uendelee kuwa pale pale. Unajikuta unamtamka Mungu mdomoni, lakini moyoni unajua kabisa Mungu hayupo. Yale ninayoyafanya hayaendani na huyo Mungu anayehubiriwa, kwa sababu ya wasimamizi. Kwa sababu ya wasimamizi. Mimi nasema hivi, kama kuna msimamizi aliyesimama mahali pako ambaye amekuzuia leo, ambaye anakuzuia siku zote hutaki kumpendeza Mungu, sio kwa sababu humpendi Mungu, ni kwa sababu ya msimamizi aliyetumwa kukuhakikisha uko pale pale kila siku. Unajaribu kumtafuta Mungu haviwezekani, kwa sababu unasimamiwa na vitu vingine vinakusimamisha uende kwenye uzinzi. Wanakusimamia uzini, wanakusimamia uwe muongo, wanakusimamia uwe mtu mtukutu, Wanakusimamia usiwe na heshima, wanakusimamia usiwe mtiifu, wanakusimamia uwe ni mtu wa tabia chafu. Na mbele za Mungu mtu asiyefaa, ina maana Mungu hawezi kufanya kitu kwake. Mungu anaangalia wale watiifu. Mungu anasema wainua wale wanyenyekevu, anawapandisha juu, huwatoa watu mahali pa chini. Kuna wasimamizi wanaokufanya uwe na tabia chafu, kuna wasimamizi wanaokufanya usimpendeze Mungu, kuna wasimamizi wanaokufanya uishie kuwa mgonjwa, kuna wasimamizi wanaokufanya uwe mahali hapo. Mungu anawapiga leo katika jina la Yesu. Mimi natamka kila msimamizi kwenye maisha yako leo anaangamizwa kwa upanga kwa jina la Yesu. Msimamizi aliyetumwa na oda kuzimu kuhakikisha wewe unaferi, kuhakikisha kampuni inakufa, unaanzisha vitu vinakufa, biashara zinakufa, sio kwa sababu hauna akili ya biashara, sio kwa sababu hauna akili ya kuthubutu, unasubutu sana, unajaribu vitu sana, ni kwa sababu kuna wasimamizi wametumwa kuharibu vitu vyako, wametumwa kuharibu ndoa yako. Walisimamia wakamharibia mume wako, walisimamia wakaharibu, wakafukuza mtu wako karibu yako. Na mimi natamka msimamizi aliyesimama maishani mwako, aliyesimama mahali pa kazi, aliyesimama mahali pa huduma, aliyesimama kwenye tabia, aliyesimama kwenye tabia, aliyesimama kwenye tabia, aliyesimama kwenye tabia, tabia za kishetani, amekuwekea tabia za kipepo, amekuwekea tabia za kipepo, ile miungu na mizimu inayokusimamia usiokoke, inayokusimamia uwe mwigizaji, inayokusimamia usimanishe, hiyo mizimu ya ukoo wako ninaiapisha kwa jina Yesu, ninaiapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaiapisha kwa nguvu za Bwana, ninaiapisha kwa nguvu za Bwana. Yoyote anayesimamiwa mahali hapa, aliyewekewa vitu visivyofaa, aliyewekewa magonjwa, lakini wanasimamia, tunamwombea yaondoke, kwa sababu kuna walinzi. Mimi nawakamata hao walinzi, mimi nawakamata hao walinzi, walinzi kwenye afya yako, walinzi kwenye huduma yako, walinzi ndani yako, wanaozuia upige hatua, wanaozuia ufanye biashara. Ulianzisha genge linakufa, ulianzisha biashara ya chakula imekufa. Hao walinzi waliosimama kuwa vitu vyako, mimi nawapiga, mimi nawapiga, mimi nawapiga, mimi nawapiga, mimi nawapiga. Natamka na walinzi wa mizimu, natamka na walinzi ambao ni mizimu. Kuna watu mnamtaka Mungu na nguvu zake, kuna watu mnatamani Mungu awatumie, kuna watu mnatamani Mungu afanye vitu vya ajabu, lakini bado kuna mahali unafanya vitu ambavyo sio. Naamuru kwa jina la Yesu, yeyote aliyekamatwa na walinzi, yeyote aliyekamatwa na wasimamizi wanaosimamia watoto wake kuumwa, wanaosimamia watoto wake kuharibikiwa, wanaosimamia ulemavu, wanaosimamia magonjwa, wanaosimamia yeye apitie magonjwa, wanaosimamia apitie mikosi, wanaosimamia apitie ujane, walioweka kabisa mkataba ya kwamba yeye atapitia hiyo hali, nakamata hizo roho, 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 nazungumza na hizo roho. Hey, nazungumza na hizo roho. Wewe mashetani, nyinyi mizimu, nyinyi mapepo mlio ndani yake, mnazuia afanye kitu, mnazuia asonge mbele, mnazuia aishi maisha mazuri, mnazuia afike mbali. Naamuru kwa jina la Yesu, nasema na wasimamizi, nasema na wasimamizi, nasema na wasimamizi, nasema na wasimamizi, nasema na wasimamizi wanaosimamia maisha yako, wanaosimamia huduma yako, wanaosimamia kazi yako. Maandiko yanasema Yesu alipozikwa pale msalabani, Yesu alipozikwa, alipoenda kuzikwa, Yesu alipozikwa wakaweka jiwe, lakini waliona jiwe halitoshi, wakatuma na wasimamizi, wakijua wamemkomesha, wakijua wamemkomesha, wameweka maisha yako, wameziba kwa jiwe usiweze kuonekana, wakijua wamekukomesha, walituma wasimamizi wasimamie kaburi la Yesu, wasimamie kaburi la Yesu, wasimamie kaburi la Yesu, wahakikishe asifufuke, wahakikishe asifufuke. Wewe wamekuua, wameua biashara, wameua kazi, wanataka usifufuke. Maandiko yanasema malaika alitokea kama umeme, malaika alitokea kama shoti, wale walinzi wakafa, wale walinzi wakajihisi wamekufa. Na mimi natamka, na mimi natamka, na mimi natamka kwa jina la Yesu, kila mlinzi, kila mlinzi ndani yako, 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 kila msimamizi aliyetumwa kuleta magonjwa, aliyetumwa kuleta shida, aliyetumwa kukuhangaisha, aliyetumwa kukupiga, aliyetumwa kukuaibisha. Ayayayayaya, nazungumza na wasimamizi, nazungumza na wasimamizi. Nyie mnaomsimamia awe mzinzi, nyie mnaomsimamia asiolewe, nyie mnaomsimamia asioe, mnaomsimamia aendelee kuchezea mabinti, mnaomsimamia aendelee kuharibikiwa, aendelee kuzalisha ili alaanike. Nyie mnaomsimamia hapo, nyie mnaosimamia hapo, nazungumza na walinzi, nazungumza na walinzi, nazungumza na walinzi, wasimamizi, wasimamizi wa tabu zake, wasimamizi wa magonjwa.
Wasimamizi wa umaskini, wasimamizi wa shida, wasimamizi wa kila kitu mlichokifanya kwake. Haya, ninaviamuru wewe, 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 toka, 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 toka. Wewe unayemsimamia mtu huyu, wewe unayemsimamia mtu huyu, reketabaradabo erabadakoparadia eshabadabataya rabadia tabakoya asuparagata irebaduse kamandea ebrokatozegia elikaparagata asututaya bahale emeniatos kebalinda lelokaparagadia suve lekomandiato shabadiata ebrekemandosta paladia ebabakobaladia pa. Hebu wapige hao wasimamizi, wapige hao wasimamizi, wapige hao wasimamizi wanakusimamia. Unaanzisha biashara zinakufa, wanakusimamia. Watu wanakudhulumu, watu wanakuchezea uolewi, watu wanakuchezea tu. Au wasimamizi waliotumwa kukuaibisha, waliotumwa kukuaibisha. Mbona wewe sio maskini? Mbona Mungu amesema umebarikiwa baraka zote? Mbona Mungu amesema umebarikiwa utajiri, umebarikiwa afya? Kwa nini wewe uumwe? Kwa nini watoto wako wawe maskini? Kwa nini watoto wako wawe walemavu? Kwa nini watoto wako wawe walemavu? Kuna wasimamizi wanaowasimamia watoto wako waendelee kuhangaika, wanaosimamia familia yako iendelee kuhangaika. Haya, napiga hao wasimamizi, napiga hao wasimamizi, napiga hao wasimamizi, napiga hao wasimamizi. Haya, wasimamizi mliosimama kusimamia huduma yangu isisonge mbele, mliosimama kusimamia maono yangu yasiinuke. Haya, napiga, napiga, napiga kwa moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naita moto kutoka mbinguni, naita moto kutoka mbinguni. Saa hii naita moto, saa hii naita moto. Kila anayesimamiwa mahali, kila aliyesimamiwa mahali, ametumiwa wasimamizi, wamemrudisha nyuma, ametumiwa wasimamizi, wamemfanya ashindwe, ametumiwa wasimamizi, wamemfanya aumwe, wasimamizi wa huo ugonjwa. Haya, ya. Nazungumza na wasimamizi waliokuwekea ugonjwa kwenye tumbo, waliokuwekea ugonjwa ndani yako, walioweka mashetani. Kuna mashetani yamekaa ndani yako, hayo majoka yamekaa ndani yako, hayo majoka yanasimamiwa, yanasimamiwa yasitoke. Haya, ninazungumza yamakaparata irabataparadia eshabadabakata elababababashato elibakataraba elabashatakapa. Wasimamizi kwenye mwili wake, wasimamizi kwenye mwili wake, kila mwenye majoka, kila mwenye miungo, kila mwenye mizimu anayesimamiwa asipige hatua yoyote. Ninaamuru kwa jina Yesu, rikamande elibatosa yakaka ekabaruka tai asuparagata emanua tai asududuhata aluba hato koria yataparadika paladai eshabalakwa eilamande ketoria elabarakotaya eshaparadia ilabatalabahata endebalakua esuparagana anomashutukapa ilabadabosata ikabalatapata yakupakakua alikupalaha emianosa eparu yakuataniama ebadodoske meledibradiatoi akatabalaya alibaruka tunaya mandua hato asututuyaha eperodia kolia mandura palohata inemenuatai asuta ebroketo alasopreedia aluda kovari ashuparanima yebelua kata ebredebelua tuna azuza elebrotoziga kalo jebadia tona mando pretezia egrabalo shete kelo bodoholia aluse palida yekotomane iberekuata eberuatakua asubedebede eberadabababa. Wasimamizi wa nyumba hii, wasimamizi wa maisha yako, wasimamizi wa maisha yako, wasimamizi wa umaskini, wasimamizi wa magonjwa, wanaokusimamia uendelee kuwa hapo hapo, wanaokusimamia uendelee kuwa hapo hapo, wanaokusimamia uendelee kuwa mwigizaji. Leo ninakutoa kwenye hilo anga la kuigiza kwa Mungu. Leo ninakutoa kwenye hiyo hali ya kumkosea Mungu ovyo ovyo. Wasimamizi waliokuweka mahali hapo, umeendelea kuwa mwigizaji. Yabakaparada elibakatoyaba eshabadabato. Nazungumza na wasimamizi yakataparadia irakakakato alushakataba ekamandabalo ayuta pasututu ayakatapa ebrakataya bahula anushapanama ekopalukatia anoshebedebedebe alupalakatasuba enome yakatushalida ebeluya kata akobelete pelede elebediata kapapa ayakaparadabaya ikapaladabalaba. Juhudi unayo ndio, juhudi unayo ndio, unafanya kazi ndio, lakini wanakusimamia, hawataki upate kitu, hawataki upate kitu. Unaajiri watu wanakukimbia, unaajiri watu wanakukataa. Yakaparada ekopali yakato ayala zaziza aluna mande kelo baluya aluta parudia sutayaka akeperodia alepe Kosaka imana matoria katoya alapapapa eberodeketo zakata elebedokatujadaba ekabaladababa elekoparadaba. Nakamata roho za mizimu, nakamata roho za mababu, nakamata roho za mizimu zinazokusimamia uishi kama baba yako, uishi kama mama yako, uishi mama yako, uwe malaya kama baba yako, zinazokusimamia uwe mzinzi kama mama yako. Hizo roho za mizimu, hizo roho za mizimu zinakusimamia uwe pale pale, zinakusimamia usisonge mbele, zinakufanya uwe mlevi, zinakufanya uwe mlevi. Ekamando rapapa erusha dabakato ai yakakakua ilabadabashuta arabalakota yabasoto rapatosedia alekopalakatozia ashoto balata ikebenemenotaya ibaradube kuwatakoa alebedubalakota asopaladikandama epaladia supalakua ayakakokotos aropatapatos arapatopatos arapatapatos aparukatakata epapapatusa apaparokotekia ayumanua katus aludia akomenia tepe epeketone eperededede alekopediatakai ashataba ibrakatosa lepiatoi abrokemene embroketusa iakoparatapa igrazube peleketokosata ikaparoja ayebedebedeko parada aparuta katai ashututui arapatosa aprekita efredia efrebida maloshkepe avragada gragidovalikanande kelepetepe yakopakopaka eparokapato iparatapako eyabakopa eparatata eyakapakoa ikamanama eshupalada erikatokaya ekeperona ayabanakwa ikataparada ekadabalada yakatokaya epasotapa inamanama eketoya ekopalada isatupaka iketekoka alukatakasuta alupeketokoyaya alopekana apayaba efradaka efradaka yepetekekekua alemeniata asubada ikepero ayakapakatokata atopakatakapa ekapatakato alokotakata esokatakapa ikata ateketoko ayikatata asitakako alekotokai atakatoka ayitapakate eketokoraka ikakaka ikatakalate yekataka akukataza alitekeko akatoko alakotaka ikatakasi ayakata akataka akatakata alakataya akatabala alikomai palekete ale atoikata ayapa atobayama poi polakona alopetua ashatabada ekateye epreketekete ayesantakrata fradila yekopratakata yatakataka imenetokoi apakatokoya apalapa matope yapaladia obakodatapa yekopatade lekateketokai yatapatekatada lepakupaladahi shabalapatakataya yakatelepelekwada palatakwada yapapapapakwada enomanakotesa paladia shedebaratekodedeata ibalata parakata pazozo yamandokoya ikatakota yakatakota latakatokayaka. Minyororo inavunjwa, milololo inavunjwa yao wasimamizi wanafyekwa, malaika wanapita kufyeka wasimamizi wako, malaika wanapita kufyeka wasimamizi wako waliokuzuia kwa muda mrefu, waliokuzuia kwa muda mrefu. Ni kweli unataka ndoa, lakini kuna watu wanasimamia usiweze kuoa. Ni kweli unataka amani, kuna watu wanasimamia usipate amani. Ayayayayaya, wasimamizi wanafyekwa, au wajomba wanafyekwa, au mashangazi wanafyeka, au waganga wanafyekwa, wanakusimamia usiende mahali, au waganga wanafyekwa, walioweka kisasi kwako. Mimi nakamata upanga wa Bwana na wajia, na wajia kwa upanga, na wajia kwa upanga, na wajia kwa upanga. Yoyote anayemsimamia mwanangu hapa, yoyote anayemsimamia mtu yoyote hapa, namwendea kwa upanga. Haya, ninaanza Uwe mtu wa magonjwa, nafyeka kwa upanga wa moto. Wanaokusimamia uwe mlemavu, nafyeka kwa upanga wa moto. Wanaokusimamia uwe maskini, wanaokusimamia uwe mzinzi, nafyeka, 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 nafyeka. Ayayaya, nazivamia anga zote, navamia anga zote za watu hawa, navamia ardhi ya kwenu, navamia kijiji cha kwenu, nakamata wasimamizi, nakamata wasimamizi waliomshikilia Abigaili, waliomshikilia Johni, waliomshikilia Grace, waliomshikilia Liliani, waliomshikilia Grace. Haya, nakamata wasimamizi, nakamata, nakamata wasimamizi, nakamata wasimamizi. Haya, ninaamuru kwa jina Yesu, na wafyeka, na wafyeka. Wewe uliyemwekea umaskini, wewe uliyemwekea kuwa maskini, umesema atazalishwa tu hataolewa, umemwekea kuzalishwa bila kuolewa. Haya, nakufyeka, nafyeka wasimamizi mnaomwekea, mnaosimamia oda ya kuwa singomaza, ninafyeka, nafyeka, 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 nafyeka wasimamizi wa magonjwa, wasimamizi wa umaskini, magonjwa ya kutumwa, magonjwa ya kichawi, wasimamizi wa dhambi wanakusimamia umekuwa mtenda dhambi, wanakusimamia utoki kwenye maisha ya dhambi. Nafyeka, nafyeka, nafyeka hiyo mizimu ya udiambo, nafyeka, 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 naanza kupita na upanga, nafyeka, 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 shakapa hiyo, fyeka, fyeka, wafyeke hao wasimamizi, wasimamizi waliotuma kuharibu watoto wako wafyeke, waliotumwa kuharibu kizazi chako wafyeke, waliotumwa kuharibu maisha yako wafyeke, waliotumwa kuharibu maskini yako wafyeke. Wasimamizi wanaokusimamia huwezi kuwa mtu mbaya, huwezi kuwa mtu usiyefaa, wafyeke. Yakatokotatata rakotasakata rakotosakata ekataparakata akotosakataya rakotoparakataya idekoparada shabalabalabalabalabalaba yekebelebedebedeya alua katua aluta pasekelebe erubababa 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 yakaparada yeketeketekesere elepeseketele ebreketepesere yakapakore yakabaroda yeprakadaba rebalokotanash ekamandarama shalabrakatoria yakaparada yatatatasoko yabanamata lekoparada yetamakosha lekapaladaba lekatabaragata yapapapapapa yakaparatapa lekataparata yatoropopopo yakatarabada yakalapatapa eshapalatako lekoparadaba ekapalatito yaparadabuko yamakodipaha shalabadikoma palukipanaha ikomanda balata itopalakutepaya salabaloka panama shatobanakatoya ikopalatikota lazopalatekopa ikabalatapalata yakapapapapa. Wasimamizi wanaozuia ndugu zako wapate kazi, wasimamizi wanaozuia ndugu zako wapate kazi, wasimamizi waliomzuia ndugu yako wapate kazi, waliozuia ndugu yako asiwe dereva, leo ninawafyeka, leo ninawafyeka, leo ninaamuru waende kwenye kazi yake, leo ninaamuru waende kwenye kazi yake. Koraka kutapa rakatapazaga kalado parade yakaparatapa, kwa mamlaka ya kikuhani, kwa mamlaka ya kifalme, kwa mamlaka ya ofisi ya kinabii, leo ninawafyeka, leo ninawafyeka, leo ninawafyeka. Akisema nabii amesema Mungu. Leo ninawafyeka kwa kinywa cha kiungu. Shalabadakate elebele kumanaha kelobalutakado yakapalugataya erapalakotayaka shanamanderepe ibrokotoyamashato rababadokoribasopaladha ayakapakatakata ikete paragadaya likopile mandekelu ayuba kumanahante rapalatakatakatoya shapalatakatakapa yakaparakataba. In Jesus' name. Yakala katos. Ukiwa kwenye hali hiyo hiyo, nisikilize. Hatuwezi kukaa kila siku matatizo yale yale yanajirudia. Ukiona shida ile ile inajirudia, haina maana kwamba wewe umpendezi Mungu, haina kwamba wewe Mungu hakutaki. Ina maana kuna watu wanaosimamia. Mtu anayekusimamia manake anahakikisha lile jambo aliondoke. Kuna watu tunaombea magonjwa Yanawarudia tena, kwa sababu kuna wasimamizi wanaosimamia kuhakikisha yale magonjwa yamerudi. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kukufungua. Mungu yupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hakuna mtu atatoka tena na wasimamizi waliomshikilia. Imetosha sasa kwa ajili ya kuteseka. Nyosha mikono yako juu. Imetosha sasa mateso uliyoyapita. Imetosha sasa kutafuta fedha kwa ugumu na uchungu, kutafuta fedha kwa jasho lisilokuwa kawaida. Maandiko yanasema Yesu alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Kutafuta kwako sio kujishughulisha, huko ni kujizeesha. Ninaamuru kwa jina Yesu, wasimamizi waliotumwa kuhakikisha unahangaika, wasimamizi waliotumwa kuhakikisha unapata shida, wasimamizi waliotumwa kuhakikisha mtu huyu aendelee, ninaamuru kwa jina Yesu, kwa mamlaka ya kikuhani, kwa ofisi ya kinabii, kwa mamlaka ya kifalme, ninaamuru malaika waanze kupita kwa watu wao. Ninaamuru malaika mmoja mmoja baada ya mwingine waanze kupita kwa ajili ya watu wao. Kila aliyesimamiwa uchumi wake, kila aliyesimamiwa uchumi wake. Nasikia kuna watu wamesimamiwa uchumi wao, hakuna mahali wanatakiwa kwenda, hakuna mahali wanatakiwa kwenda. By touch, by power, by power, by force. Malaika anza kufungua, ondoa wasimamizi yao kwenye mikono, ondoa wasimamizi yao waliozuia miguu yake isiendee mafanikio, ondoa wasimamizi yao by power, by force, by power, by force. Wasimamizi waliozuia maisha yake, wasimamizi waliozuia uchumba, wasimamizi wanaozuia uchumba. Anatamani ndoa, anatamani mume aliye sahihi, anatamani mke aliye sahihi, lakini wanasimamia, hawataki afike huko, hawataki aolewe au kuoa, wanataka aendelee kuwa muhuni, wanataka aendelee kuzalisha, wanataka aendelee kuzalishwa, aendelee kuzaa ovyo. Nasema na wasimamizi, wasimamizi ambao ni miungu, wasimamizi ambao ni mizimu. Nasema na mizimu, enyi mizimu mnanisikia, nimekamata kuanzia sasa, nimewakamata ndani ya miili ya watu hao, nakamata kila roho ndani ya miili ya watu hao, nakamata kila mashetani ndani ya miili ya watu hao. Wasimamizi wote waliosimama ndani yenu kuhakikisha mpo pale pale kila siku. Shada barakoata ropa nakunde bedikataya mash pelugada baruka panosa ikabalakoata shatoparadikalabahato yakanokaparukatash leparukatakatoya lekona paladikatayakaba imenietokayataparadush yabababakos yalabasoko lapata ikapapabashato rakatakatarapa yakanabarokata yakaparakatai shabadabadukata yeketekitokorabaya leparagona matoya shalabadikalabados. Sema kwa jina la Yesu, kwa hali yangu leo ninaamua kila msimamizi unayenisimamia katika mambo maovu, katika mambo mabaya, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, hautonirudia tena. Leo ninakufyeka, potea kwenye maisha yangu, potea kwenye maisha yangu, potea kwenye roho yangu, potea kwenye uchumi wangu, potea kwenye afya yangu. Wewe msimamizi uliyetumwa kunifanya niwe mtu wa magonjwa, kunifanya kuwa mtu wa kuchekwa, kuwa mtu wa vilio, kuwa mtu wa machozi, leo ninakufyeka, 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 leo ninakufyeka. Endelea kusema, endelea kusema, wanafyekwa sasa, wanafyekwa sasa. Ekapalata, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka. Shapakatwa, leo ninakufyeka, leo ninakufyeka. Shadabaradabaраkobash imanakata sumbedededekos labalakato sedede. Endelea kuwafyeka wasimamizi waliokupa roho ya uasi, wafyeke.
Jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 4 inasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Hii ni habari ya mtu mmoja. Hii ni habari ya Yesu. Wakati Yesu amekufa, walipoenda kumzika walijua wamemkomesha. Walipoenda kumzika walijua wamemkomesha. Walijua kwamba huyu sasa hawezi kufanya kitu chochote. Wakaweka mpaka jiwe. Haitoshi, hawakuweka tu jiwe, wakaweka mpaka walinzi kuhakikisha kwamba huyu mtu hawezi kufufuka, kuhakikisha kwamba huyu mtu hakuna mahali atafika. Ndio kama wewe kwenye maisha yako, wamekuzika biashara, wamekuzika kiafya, wamekuzika kiutumishi, wamekuzika kimaisha, wamekuwekea jiwe. Walivyoweka jiwe wakaona halitoshi, wamekuwekea walinzi, wamekuwekea walinzi. Lakini maandiko yanasema malaika aliposhuka alikuwa na kulikotokea tetemeko. Lile tetemeko liliposhuka, malaika alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha liwe jiwe, akaja akalivingirisha lile jiwe. Alikuwa na umeme, sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Malaika alilivingirisha liwe jiwe. Mimi ninasema kuanzia sasa, sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu. Enyi mashetani, enyi wachawi, enyi waganga, wasoma nyota, mliosimama, mliofikiri ya kwamba mmenizika, ya kwamba mmenizika, mmezika huduma yangu, mmezika afya yangu, mmezika utumishi wangu, mmezika vipawa vyangu, mkaweka jiwe, mkaweka jiwe, jiwe la magonjwa, jiwe la uharibifu, jiwe la kukata tamaa, jiwe la kuishia njiani, jiwe la kuailisha, jiwe la kugaili, jiwe la kuchukia ibada. Kuanzia leo ninamwita malaika, ninamwita malaika. Kila jiwe lililowekwa mbele yangu limenifanya nisipite mlangoni, nisipite mlangoni, nisipite mlangoni, kwenda mlangoni kwa riziki zangu, kwenda mlangoni kwa baraka zangu. Sema wewe jiwe, wewe jiwe, malaika vingirisha jiwe, jiwe la magonjwa, jiwe la umaskini, jiwe la mateso, jiwe la kuharibikiwa. Chukua maiki, anza kuomba. Chukua maiki, anza kuomba. Hilo jiwe lililowekwa mbele yako, hilo jiwe lililowekwa mbele yako, mwambie malaika alivingirishe. Baruku pahata.
Ninavingirisha hilo jiwe kwa jina la Yesu Kristo, jiwe lililowekwa kwa ajili ya kuondoa kila ambacho ni baraka katika jina la Yesu Kristo, kinachozuia baraka zangu, kinachozuia mpenyo wangu katika jina la Yesu. Wewe jiwe uliowekwa ili kuendeleza historia, historia ya magonjwa kwenye ukoo, historia ya magonjwa kwenye familia, historia ya umaskini kwenye ukoo, historia ya umaskini kwenye familia, ninakubiringisha kwa jina la Yesu. E malaika, biringisha jiwe, biringisha jiwe, jiwe la umaskini, jiwe la magonjwa, jiwe la dhambi katika jina la Yesu. Na biringisha hilo jiwe katika jina la Yesu, maana neno la Mungu ni moto ulao katika jina la Yesu. Na biringisha jiwe, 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 naondoa jiwe, jiwe kwenye mlango wangu, jiwe kwenye mlango wa mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiwe la ndoa, jiwe la ndoa, jiwe la utajiri, jiwe la uzao, jiwe la uzao, jiwe lililowekwa kwa ajili ya kuzuia magonjwa kwa jina la Yesu, yakae kwenye familia, yaendelee kukaa kwenye familia, yasitoke, yasitoke, magonjwa kuwepo, kuwepo na kustawi ndani ya familia. Naondoa hilo jiwe, hilo jiwe, hilo jiwe, jiwe lililowekwa, jiwe lililowekwa kwa jina la Yesu, kwa moto lao. Imeandikwa, neno langu si kama moto, asema Bwana, si kama nyundo ivunjayo vipande. Kwa jina la Yesu naondoa hilo jiwe, kwa jina la Yesu naondoa hilo jiwe, kwa jina la Yesu nafungua mlango, kwa jina la Yesu, mlango wa baraka, mlango wa baraka, mlango wa ndoa, mlango wa uzao, mlango wa kustawi, mlango wa uzao, mlango wa kustawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa zakatele.
Baada ya jiwe kuondoka, Baada ya jiwe kuondoka na walinzi kuondoka, Yesu akafufuka. Yesu akatoka katika wafu. Ya. Anza kutamka vile vitu vilivyoondoshwa kwako virudi kuanzia sasa. Uliondolewa afya, irudishe. Uliondolewa pesa, biashara, irudishe. Uliondolewa mtaji, urudishe. Uliondolewa kitu fulani kizuri ambacho Mungu alikupa, kirudishe, kwa kuwa walinzi hawapo tena. Wasimamizi wakiondoka, vitu vyako vinaenda. Haya, viambie vitu vianze kuchanua upya. Viambie vitu vianze kuchanua upya. Naiambia afya ichanue upya. Naiambia afya ichanue upya. Naiambia biashara ichanue upya. Naiambia fedha yako ichanue upya. Naiambia maisha yako yachanue upya. Kuanzia sasa naamuru ufufuke. Ufufuke kutoka hapo. Jiwe lako limeondoka. Jiwe lako limetenganishwa. Jiwe lako limeondoshwa. Ninaamuru ufufuke. Ninaamuru ufufuke. Ninaamuru ufufuke. Ninaamuru ufufuke. Ninaamuru ufufuke. Shabalatabakosh rabada akumenesh.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninafufua ile kiu, ile kiu ndani yangu, kiu ya maombi, kiu ya mifungo, kiu ya mifungo ndani yangu, katika jina la Yesu leo inafufuka, leo inafufuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kiu ya kusoma neno, kiu ya kusoma neno, kiu ya kupenda ibada, kiu ya kumcha Mungu, katika jina la Yesu leo inafufuka. Afya inafufuka, ndoa inafufuka, uchumi unafufuka, karama zinafufuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana adui amekwisha kushindwa katika jina la Yesu, maana imeandikwa wewe mshinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Imeandikwa wewe urungu la Bwana silaha za vita, na umeshinda. Nafungua kwa jina la Yesu, vinafunguka kwa jina la Yesu, vinafunguka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vinafunguka leo, vinafunguka leo, utafunga leo kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, nyamaza. Nyosha mikono yako juu, nyamaza. Roho Mtakatifu, watu hao wameshaomba, watu hao wameshakuamini, wameshaomba.